Asante sana Dr. Elias kutoka Kigoma. Jamii hususan watu wenye uwezo wameombwa kusaidia makundi mbalimbali yenye uhitaji ili kuyapa faraja hususan katika kipindi hiki cha sikukuu.
Akizungumza na TBC katika eneo la Tegeta Wazo jijini Dar es Salaam ambapo kulifanyika shughuli ya uchinjaji iliyofadhiliwa na shirika la Rehema, mkurugenzi wa misaada ya kibinadamu wa shirika hilo Mohamed Ospina amesema kuwa sikukuu ya Eid el-Hajj si kusherehekea pekee bali pia kusaidia wasio na uwezo. Tuungane na Oscar Urasa kwa taarifa kamili.
Ni katika eneo la Tegeta Wazo jijini Dar es Salaam ambapo vijana wanaonekana wakiwa katika pilika pilika za matayarisho ya kitoweo cha ng'ombe zaidi ya 400, ikiwa ni ufadhili wa shirika lisilo la kiserikali la Rehema la nchini Uturuki kwa ushirikiano na Watanzania kwa ajili ya kutoa neema ya mboga kwa makundi mbalimbali katika jamii.
Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. La ilaha illallah, Allahu Ekber.
Mkurugenzi wa misaada ya kibinadamu wa shirika hilo Mohamed Ospina anasema wameamua kufanya hivyo ili makundi hayo yaweze kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj, lakini pia kudumisha ushirikiano baina ya Uturuki na Tanzania.
Rehema Foundation, we want to help our Tanzanian brothers and sisters, and so we are slaughtering these cows today.
Shirika la Rehema tuna lengo la kuwasaidia ndugu zetu wa Tanzania, ndio maana tupo hapa leo kuchangia mahitaji kadri ya uwezo tulionao.
And we're going to share our meat, Kurban meat, with as possible as we don't know. We try to reach the poor people, especially who are in need of meat.
Tunajitahidi kuwafikia watu maskini walio na mahitaji mbalimbali.
Madhumuni makubwa ya taasisi hii ya Rehema ni kuwekeza katika huduma za kijamii, na kwa sasa tumewekeza katika elimu, katika miradi ya kijamii kama vile kutoa maji safi na salama kwa wananchi, na siku za sikukuu tunachinja kama hivi na kusambaza vyakula.
Baadhi ya viongozi wa makundi yaliyopata neema ya kitoweo wakaeleza namna neema hiyo ilivyowasaidia.
Hii kitawasaidia kwa upande wa chakula. Naomba na taasisi zingine zione mfano kama huu kutusaidia kwa siku nyingine.
Kwa kipindi hiki cha sikukuu hii ni sikukuu ya kuchinja. Kwa hiyo unachinja na unawasaidia wale ambao wanahitaji msaada huo.
Shughuli hii pia ikawa na neema kwa vijana ambao wamepata ujira wa kuchinja na wanasema siku ya leo hata kipato kimekuwa kizuri.
Kwa sababu ajira imeongezeka leo. Sababu kwa siku mimi machinjio nachuna ng'ombe mbili tatu, lakini kwa leo ajira imeongezeka kwa sababu leo naweza nikachuna ng'ombe 10 hivi. Kwa hiyo kidogo kipato kimeongezeka.
Amna, kawaida tu, kwa sababu tunajua hapa sana sana tumekuja kutoa sadaka ya kunoa kama hivi, kipata hata mboga inatosha.
Shirika la Rehema limekuwa likifadhili miradi kadhaa ya maendeleo katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ikiwemo katika sekta ya elimu na miradi ya maji safi na salama. Oscar.